Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Karibu mtazamaji wa Hudi TV, na kama mara ya kwanza basi unatembelea channel yetu ya Hudi TV na kusikubonyeza hicho kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji GB 60 ndani ya miezi 6, basi chini hapo nimekuwekea link, bonyeza hiyo link itakupeleka moja kwa moja na utalipia kiasi kidogo tu cha pesa. Sasa story kubwa ni kwamba tumezoea kuona wasanii ndani ya mwisho wa mwaka huwa wanaonyesha mafanikio yao, lakini story ambayo imetufikia muda si mrefu ni kwamba Nandy kwa mara ya kwanza ameonyesha nyumba ambayo amemjengea wazazi wake, yani nyumba ya kisasa yenye kila kitu, ina gari mbili. Ameposti pia picha inaonyesha kuwa nyumba kwa ndani jinsi ilivyo, lakini pia kikubwa alichokiandika Nandy kuhusiana na hiyo nyumba ya wazazi wake, ameandika hivi: Mungu wangu na baba yangu, najua nakukosea sana kama binadamu na kama kijana, ila nikipiga goti unajua namaanisha kutoka moyoni mwangu, na unajua hakuna ninayemtegemea zaidi yako. Asante kwa kunipa uvumilivu, unyenyekevu katika maisha yangu, hasa kipindi hiki cha mwaka 2018. Asante kwa hii zawadi ndogo ya wazazi wangu. Najua hii ni ndoto ya kila kijana mwenye kutafuta. Kila ndoto ya mwanadamu yote duniani kuna wazazi wake wako na fulana, ndio baraka zenyewe. Nashukuru media zote, blog zote na maproducer wote na mapromota wote, familia yangu ya THT, familia yangu ya Clouds, management yangu, timu yangu, marafiki zangu, baba yangu na wa kiroho, mtumishi Mwamposa na mafansi wangu wote, bila kusahau na hater wote kunipa nguvu za kusapoti kwa namna moja au nyingine. Uwepo wenu ndio mafanikio yangu. Nilijipa nguvu kabla sijapewa, nilijipa moyo kabla sijapewa, nilijiamini kabla sijakuaminika, nilijikubali kabla sijakubalika. Popote ulipo kijana mwenye ndoto yoyote ile, jua inawezekana ukiweka nia, uikubali mazuri na mabaya yote ya kufikia, sababu ni daraja na nguzo za mafanikio yako. Bila kusahau Mungu ndio kila kitu. Nawapenda, Happy New Year in advance. Akaandika dada mwenye nyumba. So ni kama unavyotazama hapo kwenye video, ni nyumba nzuri sana kiukweli, nyumba ya kisasa sana lakini pia tukumbuke pia ndani ya mwaka huu Dogojanja aliweza kuonyesha nyumba aliyomjengea mama yake huko Janjala, ambayo ilikuwa ni siku ya kumkumbuka marehemu baba yake. Kwa hiyo tunaona sana wasanii jinsi kazi zao zinavyolipa, hasa official Nandy ambaye kazi yake ameweza kulipa na ameweza kununua, ameweza kumjengea baba yake, ameweza kujengea wazazi wake nyumba nzuri kabisa. Na kusiku endelee kusubscribe channel yetu ya Hudi TV sababu tuna mengi sana tunakuandalia kuhusiana na story nzima. Lakini pia kwa niaba ya Hudi TV tunakutakia heri ya mwaka mpya. Tuanze mwaka mpya vyema, lakini pia usisahau kushare channel hii kwa marafiki zako. Kupitia ukurasa wangu wa Instagram naitwa Eric Msuya Official. Tuonane tena mwakani 2019.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.